Light is for what?
Nuru ni kwa ajili ya nini?
Signs and seasons.
Ni kwa ajili ya ishara na majira.
How powerful is this?
Hii ni jambo la kipekee sana.
You'll be amazed what God really tells us here.
Nuru ambayo ni kama ambayo ni mwanga. Inashangaza kile ambacho Mungu anatuambia hapa.
Did you know this is more, much more than about the sun and the moon and the stars?
Je, umegundua kwamba hii ni zaidi kabisa kuhusiana na jua na mwezi na nyota?
It's far beyond them.
Ni mbali zaidi ya hiyo maana ya hili.
And come here and go to Isaiah chapter 8 and verse 18.
Hebu turudi hapa tuangalie katika Isaya sura 8 na mstari wa 18.
Isaiah chapter 8 and verse number 18.
Isaya sura 8 mstari wa 18.
Read.
Hebu soma.
Says, behold, I and the children whom the Lord hath given me are for signs and wonders.
Inasema, tazama, mimi na watoto ambao Mungu amenipa ni kwa ajili ya ishara na maajabu.
And when you go over to the New Testament in Hebrews chapter 2, 13 and 14 verses, you find that Paul refers to this verse, letting us know he was talking about us.
Na ukisoma katika Agano Jipya, Waebrania sura ya 2 mstari wa 13 na 14, utagundua kwamba Paulo alikuwa anarejea mstari huu akizungumzia na akituelezea sisi
That we are for signs and wonders.
kwamba sisi tupo kwa ajili ya ishara na maajabu.
That's powerful.
Hii ni jambo la kipekee sana.
We are for signs and wonders.
Tupo kwa ajili ya ishara na maajabu.
So he says, signs, let them be for signs and seasons.
Kwa anasema mianga hii au nuru hizi ziwe kwa ajili ya ishara na majira.
What does that mean? Okay.
Je, hii inamaanisha nini?
We'll come to that. Are you ready?
Tutaifikiria hiyo. Je, upo tayari?
This is 2019,
Hii ni 2019,
the year
mwaka wa nuru.
of lights. I told you in December, you are going to shine ever so brightly, ever so brightly.
Nilikwambia mwezi Disemba kwamba utakwenda kuangaza sana, utakwenda kung'aa sana, utakwenda kung'aa sana.
It is the year of lights.
Huu ni mwaka wa nuru,
There are different kinds of lights.
na kuna aina tofauti tofauti za nuru.
Some are for illumination.
Wengine ni kwa ajili ya kuangaza, wengine kwa ajili ya kuongoza na kuelekeza, wengine ni kwa ajili ya kuimarisha, na wengine ni kwa ajili ya ishara na maajabu, ishara na misimu mbalimbali.
Some are for leadership, guidance. Some are for empowerment. Some are for signs and wonders. Signs and seasons. What's about to happen through the church of Jesus Christ?
Kinachoenda kutokea kupitia kanisa la Yesu Kristo.
The Bible tells us, as the days get closer and closer to the return of Jesus Christ, gross darkness will cover the earth.
Biblia inaeleza siku zitapokuwa zinakaribia na karibia kwa kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo, giza kuu litafunika ulimwengu, giza nene litafunika ulimwengu.
He says, thick darkness will cover the earth. He's talking about spiritual darkness.
Inazungumzia giza la giza, linazungumza lile giza la kiroho, lakini katikati ya hilo
He says, but in the midst of this, your light will so shine.
anasema nuru yenu itaangaza sana.
The darker the darkness, the more brightly you shine.
Lile giza linavyozidi kuwa nono, ndivyo nuru yenu itavyozidi kuangaza.
Can you shout amen, somebody?
Sema amina.